Njia nne kuu za kumshukuru Mungu. Nilisema njia namba moja ya kumshukuru Mungu, unamshukuru Mungu kwa kinywa chako. Hii hapa watu wametoa shuhuda, tumeona. Njia namba mbili ya kumshukuru Mungu ni kumtumikia Mungu. Andika tuanzie hapo. Njia namba mbili ya kumshukuru Mungu ni kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu ni moja kati ya kumshukuru Mungu kwa matukio na mambo ambayo Mungu ametufanyia. Ili uweze kumshukuru Mungu wako, unatakiwa, kuna wakati unaweza ukasema nina hata nini ya kumpa Mungu kama si kumtumikia tu. Ni kama hapa Molele, tukio ambalo amelipata, huwa nafikiria anaweza kamlipa Mungu nini kumpa uhai kama sio kubeba moyo wa kumtumikia Mungu. Kuna wakati mambo mengi yanatupata kwenye maisha yetu ambayo matukio hayo, ili kuweza kutoka kwenye changamoto hiyo, lazima tubebe moyo wa kumtumikia Mungu. Unapokosa fadhila za Mungu, namna ambavyo Mungu anatufadhili, alafu kumtumikia Mungu unakuwa na muda wa masaa 24 unafanya shughuli zako binafsi, unakosa kumpa Mungu nafasi ya kumtumikia. Unatenda jambo ambalo huwezi ukasamehewa na mtu yoyote. Kama hata sisi tumeingia kwenye utumishi kumtumikia Mungu, ni namna tu tukikumbuka mapito na yale ambayo Mungu alitutendea juu ya maisha yetu. Nakumbuka wakati nilivamiwa na majambazi nyumbani, na wakaingia ndani majambazi vibaka, walikuwa 8 na mapanga. Wakaingia nikiwa nimo ndani peke yangu. Nilikuwa na rafiki yangu tuko naye pale. Wameingia vibaka mle ndani, wakibeba mashoka na mapanga, wakavunja nyumba kwa nini inaitwa Fatuma. Wanaingia ndani. Baada ya hapo ghafla tu naona mwanga wa ajabu. Lakini kitu cha ajabu, nilipata nguvu ya kipekee, nikainuka na kuambia nimewasubirieni muda mrefu. Hawakuweza kuiba chochote, hawakunizuru kwa lolote lile, hawakufanya chochote kile. Walipoondoka, moyo wangu ulibaki na hofu na kuogopa sana watu. Toka siku hiyo nikaanza kutafuta kanisa. Toka siku hiyo nilikuwa na rafiki zangu akina Ustazi, nilikuwa tunamtania Ustazi Kichelema Amiri. Tulikuwa yeye aliokoka lakini sisi bado. Nilimtafuta siku hiyo, natamani niokoke. Nikaanza kupata maono mengi, natamani nimtumikie Mungu. Na nilipookoka tu nikasema sitakuwa mshirika wa kuingia na kutoka, nataka nimtumikie Mungu. Nilipokuwa pale mtaa wa Uhuru, kuna ustazi alikuwa anafanya ramli zake pale, naenda chooni pale, nadondoka chooni. Nikapoteza ufahamu, nikadondoka chooni. Ndani ya masaa mawili nasikia sauti inaniita kwa mbali. Inaniita tena, inaniita jina langu la asili, Mbuto, inuka. Nilikuwa na baba yake na huyo Andrew. Masaa mawili nilipoinuka nimechafuka, sijui kwa nini nimedondoka. Wakaniambia uwezekano udondoke chooni, alafu wewe uwe hivyo ungeparalyze. Ndugu zangu anapiga simu Kigoma, niweke mic ikae sawa. Wanapiga simu Kigoma, wanaambia njoo uende kwa ustazi, kuna shida iko hapo. Lakini sikuweza kwenda. Wakati nimeokoka, hapo ndipo nakumbuka kumtumikia Mungu, kwa kuna fadhila nyingi ambazo Mungu ametufadhili. Yako matukio mengi ambayo yametupata, lakini kwa sababu ya kumlipa Mungu, tumlipe nini? Hacha tumtumikie Mungu. Na hili ndo naweza nikasema ambalo watu wengi Hawawezi kupokea kile wanachokihitaji kwa Mungu kwa sababu tumekosa malipo sahihi ya kumlipa Mungu kwa kushindwa kumtumikia Mungu. Torati ile sura 28 mstari wa 47 inasema hivi. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 40, sura 28, Torati 28, Torati 28 na ule mstari wa 47. Na ule mstari wa 47. Anakuambia, kwa kuwa hamkumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa shukrani na wa kushukuru, na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Watu hao walipopatwa vitu wakatoka kwenye moyo wa kumtumikia Mungu kwa bidii zao na kwa moyo wa shukrani. Hamkumtumikia Mungu kwa furaha na kwa moyo wa shukrani. Utumishi wowote ule ambao unautenda kama sehemu ya zabihu yako ya shukrani unaitoa kwa Mungu kwa namna alivyokufadhili, hautaangalia matukio na mapito unayopitia. Utajifunza kuelewa kwamba mimi kutumikia si kwa sababu ninapewa posho ama napewa mshahara ama natiwa moyo ama ninaambiwa vitu fulani. Namtumikia Mungu kwa sababu nimebeba moyo wa shukrani ndani yangu kwa ajili tu ya Mungu ambaye alichonitendea. Na watu waliobeba moyo wa shukrani, tungeona watumishi wa Mungu asilimia ya kanisa zima lingeweza kusimama kumtumikia Mungu. Huyu anasema mlikosa moyo wa bidii, wa furaha, wa kumtumikia Mungu. Anaongea kwa sababu tu ya wingi wa vitu ambavyo mmekuwa navyo. Walipokuwa na vitu fulani, ndio maana jiulize vitu gani ambavyo vinakuzuia ukose moyo wa shukrani wa kumtumikia Mungu. Wingi wa vitu ambao watu wamekuwa navyo vimewafanya moyo wao una furaha na hauna moyo wa shukrani wa kumtumikia Mungu. Ni vitu gani ambavyo vimekusonga sana unakosa moyo wa shukrani wa kumtumikia Mungu? Mimi navyoamini, tunapokuwa mbele za Mungu tunaamini ya kwamba maombi tunayaomba tujibiwe. Mimi navyoamini, unajua imani yangu mimi siamini kinachoshindikana mbele za Mungu. Mimi ninaamini hakuna mgonjwa ambaye hawezi akapona mbele za Mungu. Mimi ninaamini hakuna tatizo ama shida yoyote ambayo inaweza ikakaa kwa mtu isitoke mbele za Mungu. Kama una tatizo ambalo limekung'ang'ania muda mrefu, ndio hii ambayo anasema hujajiungamanisha vizuri na madhabahu, na tatizo liko kwako wewe, si kwa Mungu, ama sio kwa kanisa, ama kwa mtumishi wa Mungu. Tatizo ni kwako. Unakujaje kanisani? Umebebaje moyo wako? Upo kwenye position gani? Hali yako ikoje? Hii ni sababu kubwa. Unajua kuna watu ni waombaji sana lakini ni wabaya sana. Watu ni waombaji sana lakini ni wabaya sana. Ukimwona anapoomba anaomba sana lakini ni mbaya sana. Mkesha nilifundisha neno moja, nilisema hivi, mkesha, maombi si kinywa kuomba, maombi si mdomo kuomba, maombi ni roho kuomba, moyo kuomba, ni kumimina moyo. Nikasema hakuna muombaji yoyote anayeomba anatoka na majibu yake ya gari. Mungu akuletee majibu ya gari katika maombi. Majibu namba moja ambayo Mungu analeta katika maombi ni kuibadilisha moyo wako, ni kukupa amani ya moyo. Kama Kuna mwombaji ambaye anaomba alafu kwenye maombi yake atoki na amani ya moyo, huyo haombi katika roho. Nani ananielewa? Siku zote nikatoa mfano hivi, siku tu utaingia kwenye maombi ukaomba, alafu katika maombi ukasikia amani ya kumfata adui ambao na unajua ni adui yako, hauongeagi naye, au mtaki au mpendi, na ukatoka kwenye maombi ukapata amani, ukaenda kumkumbatia na kumwomba msamaha, siku hiyo ndo roho iliomba, siku hiyo ndo uliomba sasa. Haleluya! Lakini kama unaomba mama, unaomba alafu unatoka kwenye maombi bado unachukiana na adui yako, haujaomba, si roho iliyoomba, ni kinywa kilichokuwa kinaomba. Haleluya! Maana mabadiliko, asili ya maombi huwa inasema na moyo, inaponda moyo, inaponda kilichomo ndani. Sasa kama unatoka kwenye maombi bado una hasira, unatoka kwenye maombi bado hauna furaha, unatoka kwenye maombi bado una chuki, si wewe unayeomba. Haleluya! Na ndio maana waombaji wengi wanakosa hicho kitu. Sasa kuna nguvu ambayo Mungu anaiachilia kwa watu. Unapotaka Mungu akufanyie, lazima uelewe kwamba moyo wa shukurani, moyo wa shukurani sio moyo mwepesi. Usichukulie rahisi. Usifikirie tunavyoongelea moyo wa shukurani kila mmoja, sio moyo mwepesi. Si kila mmoja na huo moyo. Moyo wa shukrani ni wale waliopondeka ndani ya mioyo yao. Kuna namna mioyo yao imetendewa vitu fulani, wameisha kuwa tofauti katika moyo. Anakuambia amkunitumikia kwa sababu ya wingi wa vitu vyenu. Kuna watu wana vitu vingi sana ambavyo wanahisi kwamba vinawasonga na kuwanyima muda na nafasi ya kumtumikia Mungu, na wanajitolea sababu binafsi ya kwamba haya ni tulionayo ama haya nilionayo ndo sababu ya mimi kukosa nafasi ama muda ya kumtumikia Mungu. Hapana, hauna moyo wa shukurani. Anakuambia amkunitumikia kwa furaha na kwa moyo wa kushukurani kwa ajili ya wingi wa vitu mlivyo navyo. Kila kitu huwa tunakipa masaa na muda. Nashangaa niko naona watu Jumapili kwanza tunakuja tunachelewa, katikati za wiki hatuonekani, lakini bado una uhitaji, unahitaji Mungu akusaidie. Maana katika yote utakayehitaji kwenye maisha yako, hata kama unahitaji msaada kutoka kwa mume wako, msaada kutoka kwa mke wako, atakayehusika ili mume wako atende ni Mungu aguse moyo wa mmeo, ni Mungu aguse moyo wa mke wako. Kama Mungu hajahusika kugusa moyo, hata kama ni mmeo ana haki ya kukupa, hata kutendea. Hawezi akatenda. Maana chochote kile kinatendewa mpaka there is some touch, kuna mguso wa moyo ambao fulani kaguswa ili atende jambo fulani. Kwa sababu hiyo, angalia umebeba moyo gani wa shukrani, unamtumikia Mungu kwa kiwango gani ambacho tunatuonesha kwamba wewe kwa kweli utumishi wangu mimi ni kumshukuru Mungu alichonitendea. Watu wa Mungu, nitakupa faida za shukurani. Iko hivi, ukiona unahitaji kitu kwa muda mrefu upati, badilisha maombi, beba nafasi ya kushukuru sana kuliko kuomba. Elewa hivi vizuri. Unapoomba muda mrefu, tena muda mrefu sana, alafu haupati kile ambacho umekihitaji kwa muda mrefu, badilisha kuomba sana. Ingia kwenye maombi ya shukurani, ingia kwenye matendo ya shukurani. Na ndio maana Biblia inatuambia katika Wafilipi, Biblia inatuambia katika Wafilipi ile sura ya 4, Wafilipi ile sura ya 4, Wafilipi ile sura ya 4. Wafilipi ile sura ya 4 na ule mstari wa 6. Naomba hii niipate, isinipotee. Na ile sura ya 6, umefika Wafilipi sura ya 4 na ule mstari wa 6, Biblia imeandikwa, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Pamoja na kushukuru, tusijisumbue katika neno lolote. Mungu atambue haja zetu ni nini, atambue uhitaji wetu ni nini, lakini tuwe watu wa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Unapoona unafanya vitu kwa muda mrefu, unahitaji mahitaji kwa muda mrefu hayatendeki, badilisha system ya kuomba, tafuta matendo ya shukurani yasimame sana kuliko kuomba sana. Katika maombi yako, hata kama unabeba dhabihu ya shukrani, usimwambie Mungu nipe tena hela. Baba, asante kwa kunipa pesa, asante kwa kunipa ndoa, asante kwa kunipa biashara. Si kwamba ndoa unayo, si kwamba mtoto unaye, si kwamba pesa umeipata, lakini tayari unashukuru hata kabla havijatendeka. Badilisha, anza kushukuru. Kuna uweza na nguvu ya kipekee, kwa maana asili ya Mungu wetu atendi kwa sababu unataka. Mungu anaangalia moyo ulioubeba ni moyo wa aina gani, na katika moyo namba moja ambao Mungu anauangalia, anaangalia moyo wa shukrani ni moyo wa aina gani ambao ume ndani ya huyo mtu. Je, huyu mtu ana moyo wa shukrani? Ni kama wewe, kuna wengi umewatendea lakini hawajaonesha shukrani pale. Mungu anaangalia hichi sana. Wakolosai ile sura ya 3 anakuambia hivi. Sikiliza, Wakolosai ile sura ya 3 Mungu anatuambia hivi. Wakolosai ile sura ya 3 Mungu anatuambia hivi. Na mstari wa 17, Wakolosai ile sura ya 3 na mstari wa 17, Biblia inatuambia hivi: na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkishukuru Mungu Baba kwa yeye. Katika kila mfanyalo, lolote unalolitenda, litende kwa tendo, kwa action, kwa kuchukua hatua. Fanyeni hivyo kwa jina la Yesu. Lakini tuwe watu wa kumshukuru Mungu yeye katika kila ukitendacho. Ukianza kubadilika, utaona kila unachokuwa ukifanya kitakachotangulia kwanza ni shukrani. Baba, asante kwa kunipa nguvu ya kuifanya kazi hii. Asante Bwana kwa kunipa nguvu ya kuendesha pikipiki hii. Katika kila ukitendalo, kabla lazima ubebe moyo wa shukrani pale. Whatever you want to do it, kabla haujaanza hata ujenzi, haujaanza jambo lolote, lazima ulianze kwa moyo wa shukrani. Shukrani, watu wenye moyo wa shukrani utaona jinsi ambavyo wanavyomtumikia Mungu wao, na utashangaa wanashuka, wanaenda popote, wanamtumikia Mungu, wanazaa matunda, wanashuhudia, wanaifanya kazi. Ukimuuliza kwa nini, kwani unalipa nini? Anakuambia ni moyo wa shukrani, alikonitoa Mungu ni mbali, sina cha kumlipa, lazima nimshukuru kwa kumtumikia. Asiyetumika ni ambaye amekosa moyo wa shukrani kwa Mungu. Asiyetumika ni yule ambaye anakosa moyo wa shukrani kwa Mungu. Ndiyo, kuna watu huwa wanakosa moyo wa shukrani kwa Mungu. Wanakosa moyo wa shukrani kwa Mungu. Asiyetumika ni watu ambao wanakosa moyo wa shukrani kwa Mungu. Kwa Mungu. Sikiliza, Warumi inakwambia hivi. Warumi inakwambia hivi. Andika vizuri, asiyetumika, asiyemzalia Mungu matunda ni watu ambao wanakosa moyo wa shukrani kwa Mungu.
Warumi ile sura ya kwanza. Warumi ile sura ya kwanza na ule mstari wa 21. Na ule mstari wa 21. Kwa sababu walipomjua Mungu, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikitiwa giza. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru. Walipomjua Mungu hawakumtukuza. Tuongelee hawakumtumikia. Walipomtambua Mungu hawakumtukuza, hawakumjua, hawakumjua Mungu, hawakumtumikia Mungu. Kumjua Mungu ulimjuaje? Ulipopata wokovu kwanza umemjua Mungu. Ulipotendewa jambo lolote ni kumjua Mungu. Muujiza ulipotendewa ulimjua Mungu. Amekurejeshea furaha na amani, ulimjua Mungu. Alikupa kitambo fulani, ulimjua Mungu. Je, ulipomjua Mungu ulimtumikia kwa moyo kushukuru? Kuna watu walimjua Mungu lakini wakakaa kimya, hawakuweza kuonesha moyo kumjua Mungu. Ulipomjua Mungu ulifanya nini? Haiwezekani mtu aliyemjua Mungu ukae nyumbani Jumatatu, Jumanne, Jumatano haufanyi lolote juu ya Mungu na hauna nafasi, na Jumapili unakuja umechelewa, haujamjua Mungu. Kumbuka Mungu alichokutendea. Kumbuka uhai ambao Mungu amekupa juu ya maisha yako. Ni kama hapa leo mzee wa Vuvuzela anashuhudia ndugu amemzunguka, amebanwa na pressure. Ndugu anamzunguka, wanaona hali ni mbaya kwa mtu huyu. Wanajua hapa pressure itampiga. Anakumbuka, pigia baba simu, napiga simu, tunamuombea, namuombea, naambia chukua maji, anakunywa maji, ghafla akapata unafuu. Unasikia anakuambia nilikuwa sipigi vuvuzela, leo amekileta, anapiga vuvuzela. Utashindwaje kumtumikia Mungu ulipomjua alivyokutendea? Ulibanwa na pressure ambao hukuweza, ghafla amekurudisha kwenye hali hiyo. Vuvuzela lako hutakiwi kuipiga kidogo, unatakiwa wahi mapema kwenye sifa na shangwe. Piga sana, tafuta na mtumikiaje Mungu wako. Amen. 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 Lala, naongeza makofi hapo. Umemjua Mungu, umemtumikia Mungu kwa namna gani? Umemtumikia kwa hali gani? Kwa jinsi gani? Tuoneshe unamtumikiaje Mungu wako. Ulipomjua Mungu, umemjua, umemtumikiaje? Tuoneshe, yani hebu niambie unamtumikiaje Mungu? Unashuhudia watu gani? Umezaa matunda kiasi gani? Show us, tuambie unamtumikia Mungu. Moyo wa shukrani si kuhudhuria ibada. Tuambie namna unavyomtumikia Mungu. Sisi tulikuwa tunashindana kumtumikia Mungu kwa sababu tunajua ametutendea nini na ametutoa wapi. Njia namba 2 ya kumshukuru Mungu. Njia namba 3, tuna namba 3. Hii namba 2 ni kumtumikia. To save God. Save God. Tunamtumikia Mungu kwa sababu ametutoa mbali. Unajua kuna watu wanatumikia miungu yao. Watu wanatumikia kazi zao. Watu wanatumikia waume zao, wanatumikia wake zao. Watu wanatumikia mambo yao, hawamtumikii Mungu wao. Namba 3, kumtumikia, njia ya kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sadaka zetu na dhabihu zetu. Tunamshukuru Mungu kwa sadaka zetu na dhabihu zetu. Sadaka, napoongelea sadaka, nitakupa kama aina 4 ama 5 za sadaka. Aina ya kwanza sadaka, tunasema kuna sadaka special ambayo tunasema sadaka ya shukurani.
Sadaka ya ushukurani mbele za Mungu wetu. Hizi ni sadaka special na huwa tunaziandaa special. That is sadaka ya shukrani mbele za Mungu. Kuna sadaka ya upendo mbele za Mungu ambayo tunaitoa siku ya asubuhi, sadaka ya upendo, kwa maana jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee. Ile ni sadaka ya upendo kwa Mungu wetu, inaonesha ishara kumshukuru Mungu. Sadaka ya tatu ambayo unaweza ukaonesha kumshukuru Mungu, tunasema ni fungo la kumi. Fungo la kumi. Fungo la kumi ni sadaka ambayo unaonesha moyo wa kumshukuru Mungu. Naomba niongelee kidogo kwa habari ya sadaka hii ya fungo la kumi, ambayo jinsi ambavyo huwa inaleta returns kubwa, inaleta matokeo makubwa ya kuonesha kwamba unamshukuru Mungu. Asilimia ya watu wengi huwa hawaelewe sadaka fungu la kumi ni nini. Kama Biblia inasema kila mwenye pumzi na msifu Mungu, katika vitu ambavyo vinabeba uhai wa mwanadamu, na si uhai wake tu, vinabeba uhai wa afya yake na uhai wa kazi zake na biashara yake, huwa ni sadaka ya fungo la kumi. Tithes. Zaka katika moja ya sadaka kubwa ambao unatakiwa uitumie sana kwenye maisha yako kama sehemu ya kumshukuru Mungu ni tithes, ni zaka. Kivipi? Zaka huwa hatutoi kwa kile tunachokipenda kutoa. Zaka huwa tunatoa kwa kiwango ama kwa idadi ambaye Mungu ametutendea katika maisha yetu. Zaka ama zaka tunaitoa kulingana na kiwango ama kile ambacho Mungu kwa pumzi yake na kwa uwezo wake ametujalia ndani ya wiki nzima kuwa hai, na akaweka vitu kwenye mikono yetu. Mungu haitoshi tu kutupa uhai, lakini huwa anaweka vitu kwenye mikono, anaachilia vitu kwenye mikono yetu. Na huwa tunasema kilicho chake yeye alichokiachilia kwenye mikono yetu ndicho tunachomletea yeye tena, tunamrudishia yeye tena. Sadaka ya zaka huwa inaonesha nguvu kubwa sana ya Mungu kumheshimu mtu kwamba amebeba moyo wa shukrani. Tena inamuondolea kwenye hali ya uchoyo. Huyu mtu kweli si mchoyo, ana fadhila, ana shukrani. Zaka offering, zaka tithes. Sasa inakuwa hivi, mfano katika wiki nzima Mungu ametubariki 50,000. Wiki nzima Mungu ameachilia 50,000 kwenye mikono yetu. Na ile 50,000 amekupa, anataka uifanyie akujue kwa njia kunne. Nisikilize vizuri. Namba moja, anataka aelewe uliifanyia nini ile 50,000 aliyokupa. Hiyo namba moja. Namba mbili, anataka ajue aliyepewa ile shilingi 50,000 yuko hai ama amekufa. Namba tatu, anataka ajue utambulisho wa yule mtu ambaye amepewa ile pesa. Sadaka ya shukrani ya zaka ni sadaka ambayo inabeba uzito kwanza kwa Mungu akutambue, aelewe kwamba you are still alive. Iko hivi, ukitoa shilingi 5,000 kwa ile 50,000 ambaye Mungu amekutendea, amekubariki, ukairudisha kwake madhabahuni kama moja ya fadhila ya shukrani kwa kila ambacho amekutendea 50,000, Ukaileta madhabahuni, huwa anajua hii 5,000 aliyeleta inamaanisha kwamba nilichombariki wiki nzima ni 5,000. Anajua pia, anafahamu ya kwamba ina maana mtu huyu nimesafiri naye kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili ya leo, amenirejeshea shukrani ya kila nilichombariki. Anajua bado unaishi, bado uko hai. Namba 3, ile 50,000 niliyombariki ameenda kuifanyia nini? Zaka yako, kwa maana asili ya zaka tunasema ni ulinzi. Asili ya zaka ni Mungu atamie mali yako, alinde. Atalinda. Na maana zaka inakutambulisha Mungu alinde nini? Anaangalia kwenye 50,000 ametoa 5,000, amebaki na 45,000. Ile pesa iliyobaki alienda kaifanyia nini ili ahusike kulinda kile kitu? Ikitokea ulichukua 30,000 ukaanza biashara ya dagaa ama ya mkaa, ulichukua 40,000 ukaanza ukaenda ukalipa hata kodi ya nyumba, malaika wanatakiwa wahusike pale kuweka ulinzi, kwa sababu ile zaka, huyu mtu kwa kweli ana moyo, huyu mtu ana shukrani kabisa, zaka yake imeenda imelipa kodi ya nyumba, nyumba inatakiwa iwekewe ulinzi, atamiwe na malaika. 40,000 hii imeenda imeanza biashara ya karanga, tunatakiwa mtu huyu aende pale akatamiwe pale biashara yake ya karanga, maana tumeona amerudisha returns ya shukrani. Zaka inakupa uzito, inampa Mungu uzito na moyo wa yeye awe na nguvu ya kukuzidisha, maana zaka inafungua madirisha, akuzidishie baraka kwa sababu umetambua kwa kile kidogo alichokupa, umetambua kushukuru, umeleta zaka. Zaka ni shukrani. Mtu asiyetoa fungu la kumi ni mtu ambaye hana moyo wa shukrani mbele za Mungu. Na ndio maana Mungu hajakunyima kula, amekusaidia katika hicho kitu. Umemletea yeye ngapi? Umelipa kodi ya shilingi ngapi kwake? Haone kweli mtu huyu ana shukrani. Na ndio maana tunapolipa kodi kwenye serikali, si kwamba inatuonea. Tunapolipa kodi serikalini ni kama tunaishukuru serikali kwa miundombinu ambayo inafanya kwa ajili yetu. Tusingeweza kwenda mjini kufanya biashara kama barabara sio nzuri. Tusingeweza kwenda, barabara ingekuwa ni mbaya, hakuna wa kwenda kufanya biashara. Kwa tunaishukuru serikali imetufanyia barabara, imetutengenezea barabara, angalau inavutia, ni nzuri. Ndio maana tunarudisha kodi. Nimepewa hela kadhaa, namrudishia Mungu kwa sababu zaka hiyo. Hebu tufungue Malaki tuone vitu vikubwa ambavyo tutaviangalia hapa, nini vya msingi, uone zaka namna inavyofanya kwa kushukuru. Mtu yeyote mtoaji wa zaka ni mtu mwenye moyo wa shukrani, na mtu asiyetoa zaka ni mtu ambaye hana moyo wa shukrani. Ni mtu ambaye hana moyo wa shukrani. Hauwezi ukabarikiwa na Mungu na ukala vyote kwa Mungu, unakosa fadhila. Jaribu tu kuwabariki watoto wako, alafu uone watoto wako hakuna yoyote anakuletea hata t-shirt ama shati. Hawa watoto hawana fadhila. Lakini ambaye atakurudishia chochote, ujue mtoto ana moyo wa shukrani. Angalia lengo kubwa, na ndio maana tuna zabihu na zaka. Leo tuna zabihu, utaniangalia utaelewa vizuri sana. Malaki ile sura ya 3 tunasoma ule mstari wa 8. Nisikilize vizuri watu wa Mungu. Ama tusome wa 7, maana sitaenda sana, nitaishia hapa tu. Mstari wa 7. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema tunakurudia kwa namna gani? Mstari wa 8 anasema, je, Mwanadamu atamwibia Mungu? Anauliza swali. Pointi kubwa iko hapa. My subject ni 8 mstari wa 8. Uone zaka ilivyo. Zaka inabeba moyo wa shukurani sana. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na zabihu. Okay, tukome hapo hapo. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Pointi iliyoko hapa ni pointi ya wizi. Mwanadamu mwizi, Mungu mwenye mali. Kanuni ya wizi ni someone belong to and others is not belong to and steal it or took it. Yani mtu mwenye kitu na ambaye si mwenye kitu kachukua kitu kwa mtu ambaye ni mwenye kitu. Shika simu yako. Sogea. Simu ni yako. Simu ni yako. Wangapi wanatambua ya kwamba vitu vyote vilivyoko duniani vya Mungu? Wangapi wanatambua hivyo? Acheni uvivu bwana. Tuko kwa Mungu. Hebu pongia mkono kama tunatambua. Na nisikie mema mara tatu. Ya pili, ya tatu. Pige makofi. Biblia inasema vizuri, dunia na vyote vilivyomo ni mali ya nani? Mgeukie mwenzio mwambie wewe pia ni wa nani? Mshike mkono mwambie wewe ni wa nani? Naomba usitembee na anga ya uvivu wa leo. Tembea na wingu la uponyaji leo, utanielewa. Haleluya. Ongeza makofi hapo tena. Kuna vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa tuvielewe hapa. Simu ni yako na wewe ndio mmiliki wa simu na wewe ni mtawala wa simu. Sasa mimi nataka simu kutoka kwako. Nafikiri wote, whatever you want, we want it from to God. Chochote tunachokitaka sisi tunakitaka kutoka kwa Mungu. Hakuna mjadala. Simu ni yako, tunataka simu, naitaka kwako. Iweke vizuri, ninue hivi. Hii simu nakuja naichukua. Imekuja kwangu. Maswali inakuja. Hii simu ni ya kwangu kweli kweli? Imekuwa yangu moja kwa moja? Kwa nini? Naomba tuongee kwa sauti. Kwa nini haijawa yangu na nimeichukua? Sijapata ridhaa kutoka kwake. Kwa hiyo sio yangu. Ili iwe yangu rasmi natakiwa nifanyeje? Nikuombe. Aya, naomba simu. Naomba nipe simu, nipe. Amenipa simu. Kwa hiyo amenipa simu ni ya kwangu sasa hivi. Nimemwomba amenipa. Kwa hiyo ni ya kwangu tayari. Kinachonihalalisha ni cha kwangu ni nini? Yaani kinachohalalisha ni ya kwangu hata kama amenipa nimemwomba. Inayonihalalisha ni ya kwangu ni nini? Basa, sizubai sana, tuko pamoja. Yaani iliyonihalalisha hii simu ni yangu. Kipi kinanihalalisha ambacho kitanihalalisha hii simu ni ya kwangu? Ridhaa. Ukienda dukani ukaomba ukanunua kitu, huwa unapewa nini? Receipt inafanya nini? Okay. Sikiliza, kuna mambo mawili nimegundua. Naona sasa walokole hapa, nimegundua walokole, lakini sasa walokole sema mimi sio mlokole. Amen. Kuna vitu vingi nimevielewa.
Kuna kuwa na kitu na kuna kumiliki kitu. Haleluya. Kuna kuwa na nini? Na kitu na kuna kumiliki kitu. Ina maana mimi nimepewa, ninacho, lakini sijakimiliki. Maana hakuna vigezo vinavyoniashiria na kunihalalisha kwamba nimeimiliki simu, lakini ninayo, ni yangu, lakini hakuna vigezo. Mtu yoyote akija tu akainuka, hii simu ni yangu mimi, umeniibia, nitakuwa na nini na kusema ni yako? Sio yako. Nitakuwa na nguvu gani? Sawa? Tuko hapa, Mungu anasema hivi, mmeniibia. Kwa nini Mungu anasema tumemwibia? Tumemwibia ina maana ya kwamba tumepokea vitu bila uhalali. Kuna vitu Mungu ametupa sio halali. Ukichukua kitu, na sio tu kutuibia, anatuambia nyinyi ni wezi. Asili ya mwizi achukui kitu kwa uhalali, anabeba, anaiba. Ina maana anakuambia tumemwibia nini? Zaka na zabihu. Narudia hii kwa ufupi sana ili mtu anielewe, uone moyo wa shukrani wa zaka. Ina maana mtu yoyote asiyetoa zaka na asiyekuwa na zabihu akamiliki kitu ama akawa na kitu ambacho hana zaka ya kile kitu, yule mtu bado kile kitu kinahesabika kwamba ni mwizi, amekichukua pasipo halali. Mtu yoyote akiwa na kitu bila zabihu nyuma yake, ina maana yule mtu anacho, lakini kinahesabika kwamba anakichukua si halali kuwa nacho, kinaweza kubadilika muda wowote na wakati wowote, maana hajakimiliki japokuwa nacho. Ina maana sadaka ya shukurani ya zaka inatuingiza kwenye umiliki wa kumiliki vitu, yani tumevinunua, we buy it. Unapomletea Mungu sadaka ya zaka ya shukurani, Mungu anaangalia huyu amerejeshea shukurani ya zaka, ina maana kuna pesa aliipata. Hiyo pesa aliipata ni laki ngapi? 500,000. Kaniletea 50,000. Hiyo 500,000, 450,000 amefanya nini? Amenunua kiwanja. Hicho kiwanja kakinunua kiwalali, maana mwenye milki wa hicho kiwanja ni Mungu, maana vitu vyote ni vya Mungu. Inamaanisha hichi kiwanja ni cha kwangu, na ametoa 50,000 kama zaka ili aende akanunue kiwanja. Ina maana anakupa tiki moja kwa moja, wewe ni walali wa hicho kiwanja, unatakiwa uwe nacho. Chuma ulete wasije pale, isiingiliwe na ugomvi, isiingiliwe na vurugu. Hata kama wakija maadui, yeye atawakemea, atapigana yeye, kwa maana umemshukuru kwa zaka, kwa kile ambacho amekupa yeye, si wewe kuwa nacho, amekupa yeye. Na ndio maana hatudumu na vitu, tunavipata lakini vinatoka. Kwa nini? Zaka. Hatufanyi, hatuna ile shukrani ya zaka. Na hata kama tunatoa, mimi si huwa naangalia zaka ya washirika. Wanaitoa zaka halali ni wachache, wengi wao mnatoa zaka ya wizi. Unajua zaka huwezi kaikariri bwana. Huwezi ukailetea zaka ya 2000 miezi mitatu. Huwezi ukailetea zaka ya 2000 mwaka mzima. Mfanyabiashara yoyote hawezi kuwa na zaka moja. Kidogo mfanyakazi, kwa sababu mshahara wake ni 200,000, anaweza akatoa 20,000 ni zaka yake. Lakini mfanyabiashara, maana wewe unailetea 2000 ya hoteli, mfano Damas mfanyabiashara ya hoteli, unailetea zaka leo kwa wiki 2000 ya hoteli, kesho tena unaletea 2000, na maana biashara yako haijawahi kupigwa doro ukapata chini ya hapo. Kwa nini usilete 1000? Kwa nini usilete 500? Ina maana Mungu hajawahi kuistawisha biashara yako ukapata faida nzuri ukaleta 3000 ama 4000. Kwa nini? Kwa sababu hauna uaminifu wa zaka. Kwa asili mtu yoyote ambaye tukianza kumkagua ambaye asiyetoa zaka vizuri huwa aamini ulinzi wa Mungu 100%.
Narudia, mtu yoyote nisikilize, naandika kwa herufi kubwa, na nafsi na dhamira iwasute watu fulani. Mtu yoyote asiyetoa zaka 100% vizuri, mama, huo ni mtu ambaye aamini ulinzi wa kimungu 100% kwa 100 kwa ajili ya maisha yake ama biashara yake. Na ndio maana ukimkagua vizuri kwenye duka lake ama biashara yake, utakuta kuna kakitu amechomeka kailizi, na anakuambia andiko ambalo alipo Mungu amesema jilinde nami nitakulinda. Niangalie niseme amen. Anayeamini Mungu 100% ya kwamba analinda biashara yangu, wale watu utawaona wako hivi. Mimi sinaona wanacheza kama mchezo na Mungu. Wanaamaga kwenye zaka ya 10% wanaenda kwenye zaka ya 20%. Wanataka ulinzi, wanatoa na vati, tunaita vati. Anatoa kodi na vati juu. Yaani anatoa zaka alafu anaongeza zaidi, anataka Mungu ailinde. Mimi nampenda sana mwanangu Robert. Simama Robert, usipate njaa sana kijana wangu. Huyu mwanangu yuko hivi, akifeli shule, akifeli labda somo fulani ama jambo fulani ikimtokea ambayo sio zuri, anarudi nyuma anasema sikutoa zaka vizuri. Anaamini ulinzi wa zaka yake, ulinzi wa mambo yake ni zaka zake. Anakuwa mara nyingine anataniana bena, anamwambia hamna, kama nime alidumbukia tu siku moja kwenye majani, akadumbukia akasema nimekula zaka ndio maana, akarudi kulipa. Anaamini wakati tu walienda kupiga mziki kule, akatoa zaka ile apige mziki, akasema mimi nimepiga mziki nitoa sadaka. Ebuka, ameshaamini ya kwamba successful yake, ulinzi wake yeye ni jinsi anasimama katika position ya uaminifu wa shukrani yake kwa fungu la kumi kwa Mungu wake. Kama si mtoaji wa zaka vizuri, auamini ulinzi wa Mungu kwenye asilimia juu ya maisha yako. Na kuambia kutakuwa na ushirikina kwako. Kutakuwa kuna nguvu za giza unazoziamini. Na ukienda kwa mganga wa kienyeji lazima utatoa zaidi ya pale. Sasa Mungu akiona unamiliki bali, alafu akikuangalia sio mwaminifu wa zaka, Mungu anasema unaniibia. Hauwezi ukawa na hela hizi, ukawa na biashara hii, alafu zaka zako unatoa sio. Kinachokufanya upate vitu ni nini? Mbona unaniibia? Anaanza kushauti kwako, you are the thief, wewe ni mwizi, kwa ulivyo navyo sio vyako. Sasa Mungu akiongea mwizi, Biblia inasema hivi, neno la Mungu kila kilicho chini ya jua kinasikia. Sio niwaambieni kitu, hata kama Mungu akuongeleshi, lakini ukiwa mwizi, yani ukiwa wewe ni mwizi, zaka utoi, inamaanisha mfano sawa, unaweza ukashangaa una wafanyakazi wa ndani, lakini Mungu anawaongelesha, huyu ni mwizi, muibie, pora mali, iba vyakula, toka, usikae. Yaani hata kama ukiendesha gari, ile gari inasemesha una hii gari lakini haujawahi kuitolea zaka, wewe ni mwizi. Yaani hiyo gari itakufanya hela yake utalipa, inaweza kuwa mbovu kiasi kwamba ikazidisha ile hela ambayo ulinunulia, maana umemiliki bila zaka, si halali. Wewe ni mwizi, ile gari yenyewe inakupigia kelele, you are the thief. Unaona kufundisha zaka watu hawasemagi amen. Unaona watu wanavyokuwa kimya, eh? Mungu anaumia, anakuambia wewe unishukuru.
Au shukuru. Zaka ushukuru. Sikiliza nakwambia, wizi wa zaka na zabihu, umeniibia zaka na zabihu. Mtu yoyote anayemiliki kitu chochote, naongea hichi, una uwezo wa kutoa kilichoko mkononi mwa mtu yoyote, haijalishi ni nani. Kama hajakipata kwa zaka na zabihu, una uwezo kukichukua. Nawaambia na muelewe tu. Sikia nawaambia ni kitu. Hakuna aliyemiliki kitu ambacho kilikuwa empty. Kila kitu kilikuwa na mtu. Haleluya. Kila kitu kilikuwa mikononi mwa nani? Mwa mtu. Lakini Bwana wa mabwana, maana tuna Bwana na Bwana wa mabwana. Amen. Bwana ni wewe, Bwana wa hiyo nyumba. Bwana wa mabwana ni Mungu anayemiliki hiyo nyumba. Lakini hiyo nyumba yako anajua hiyo nyumba haina nini? Haina zaka na zabihu. Kuna namna anaweza kaitoa kwako. Na ndio maana una uwezo wa kufanya maombi utoe, nataka nipate cha huyu mtu. Kama kina zaka na zabihu kitatoka. Umiliki halali wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu, anataka nyuma yake kuwepo zaka na zabihu. Na ndio maana kwenye maisha yako chochote ulichonacho ambacho hujakigharamikia kwa zabihu na zaka hakitadumu kwako. Hamtasema amen. Hamtasema amen. Ngoja nihame hapa. Ngoja nihame hapa. Mimi na uko unasema kwa damu ya Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Unajua ziko siri ambazo Mungu alitufunuliaga. Tuna uwezo wa kuhamisha vitu. Tuna uwezo. Maana sikia nikwambie, zaka ni vita ambavyo unavihamisha kutoka kwenye mikono yako, unampa Mungu ndio apigane navyo. Ndio maana akasema nami nitamkemea nanyi mtanyamaza kimya. Nitamkemea yeye ala. Hautahusika wewe. Kagua, narudia tena, kagua chochote ulichokimiliki kwenye maisha yako, nyuma yake kuna gharama, kuna zaka na zabihu. Kama haipo, hicho kitu kitakutesa, hata kama ni ndoa. Hata kama ni ndoa. Mimi nawaambieni, usione tu binti yuko hapa anatulia, kuna zabihu nyuma, kuna zaka nyuma. Na yeye anajua ni zabihu ipi, anajua ni zaka ipi, anajua. Na ndio maana kuna watu they untouchable. Usije ukalete maneno fulani ukahisi kwamba itamzuru mtu fulani. Maana Mungu anajua kuna zabihu pale na kuna zaka pale. Wewe sema amen. Wewe unachukulia urahisi. Nioneshe zabihu yako. Sisi tumetoa zabihu za kwenda hadi usiku, unaenda wapi huko sijui Nzega, unafukuzwa hadi na wazee, lakini unalipa zabihu tochi. Unaingia kwenye mifungo ya maombi, unaomba usiku kucha, zabihu zinatumika pale. Unampa mama mkwe mnali mahari, unamsima mama mkwe, itolewe zaka. We mali yako lini itolewa zaka wewe? Muulize jirani yako, mali yako lini itolewaga zaka? Nenda tu nyumbani kwenu mwambie mama yako, hela yangu ilitokaga shilingi ngapi? Akikwambia ni 200,000, itolee zaka mwenyewe ili umiliki ndoa yako. Muda wangu umeniacha, nataka nifundishe sana leo. Time is over. Hii wiki, kwa sababu hii wiki nitakuwa na utulivu. Najua wiki yote nilikuwa na mambo yangu, lakini kuanzia, naomba nisikilize niwape program ya wiki hii ambayo nasikia Mungu atende na watu na afanye kitu. Tutakuwa na mfungo, itaenda siku 7, Maana nataka tuingie tarehe 2 tukiwa kwenye position fulani. Maana sadaka ya zabiu na za shukrani tutaitoa wiki na ile wiki nyingine, lazima tuwe na zabiu Jumapili hii na Jumapili ile. Maana Jumapili tunaingia tarehe 1, Mungu ananiambia tunaingia tena zabiu ya shukrani ya mfungo. Tutafunga hivi kulingana na hali ya uchumi wa maisha yetu. Jumatatu tunaingia mfungo, hakina tutahudhuria ibada. Tutaenda tunafunga tu nyumbani, lakini kanisa litakuwa wazi. Ukigusa kuja hapa kuomba utaomba na utatoa sadaka yako madhabahuni. Alafu siku ya Jumanne tutakutana hapa tutaomba. Kuna maombi fulani nitakuelekeza, si maombi hautakemea. Nitakwambia uwe na muda mrefu wa kutoa dhabihu ya shukurani kwa kinywa chako. Jumatano tunakutana hapa. Tukikutana hapa Jumatano tutakuwa na maombi ya kuomba. Muda wetu ni saa 8, kumbuka tunaanza mapema. Tutakuwa kuna jinsi nitafundisha zaka, shukurani ya zaka na zabihu. Na natamani usikose hicho kipindi. Nitakifundisha. Unajua kuna maombi ya zabihu ambao watu wengi hawana. Ndio maana watu wanaomba lakini wabaya vile vile. They are still pray, lakini ana ugumu wa moyo, ni mbaya na ni mwombaji. Tafundisha Jumatano. Alhamisi pia tunakutana hapa kwenye mfungo, tunakuwepo hapa Alhamisi. Alhamisi tunaanza kushiriki meza ya Bwana tena, maana nataka ifungue watu, itengeneze mioyo ya watu. Alafu Ijumaa tutakuwepo hapa usiku mkesha. Mchana fanya shughuli zako, alafu mkesha uwe hapa. Jumamosi nitaomba wamama wa Kiebrania, japokuwa nataka niongee nao, nasikia moyo wangu unahuzunika juu ya wamama wa Kiebrania. Unajua mimi nina desturi ambayo huwa si muongeaji sana, na mimi sina ulka ukali sana. Ningependa mtu ambaye huwa sio mkali sana huwa ni mtu ambaye anabeba laana ya ukimya moyoni. Moses alikuwa juu kuongea, lakini Mungu alikuwa anamjibu sana. Wamama Kiebrania nilitoa tamko na mlitoa wenyewe, siku ya Jumamosi mnatakiwa kuwepo hapa, mfanye usafi, muombe. Lakini ikitokea wamekuja, ni mama hapa mzazi ndo atakuja mwenyewe afanye usafi. Hizo ni zabihu za shukrani. Siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 nataka wamama wa Kiebrania niwe nao hapa. Kama wewe ni miongoni mwa mama wa Kiebrania, nitakuwa na nyie hapa nizungumze na nyie. Kuna vitu mnavikosea kwa Mungu. Jumapili itakuwa ni tarehe 2 ambayo ni mwezi wa 8, tutakuwa na zabihu zetu za shukrani pia. Shukrani sio pesa. Kuna mwanangu aleta feni. Ile feni nafikiri iko itoe, ni zabihu yake, ilete hapa, itoe ofisini. Amenunua feni kama shukrani ya zabihu. Njoo tu, njoo, acha ifuate hapo. Akaambia baba nimesafiri tu, anaitwa Pili. Baba nimesafiri kwenda kwa mama, mama naumwa, lakini nimeleta zabihu yangu ya shukrani. Nikamwambia hivi, sijui aliyekusemesha ni nani. Maana kuna vitu vitatu huwa navitaka. Nataka vitu vingapi? Vitatu. Nashindwa nisemeje. Namba moja, hata wakati wa kongamano nilihitaji feni moja tuwe nayo hapa na feni nyingine iwepo ofisini. Nikashukuru nabii sio mtu wa kukaa ofisini, alikataa. Ofisini kwangu ukienda muda huu joto ni kali. Nikiwa mkesha umbu ni wengi, feni ukiwasha umbu wanapotea. Haleluya. Hapa joto ni kali pia, maana huku tuna mavitu vingi vinatunani. Nikamwambia umejuaje kama nilihitaji feni? Hii ni zabihu yake. Zabihu, kuna watu wanatoa hadi viwanja kama shukurani. Watu wanatoa vitu vya msingi. Akaenda akanunua feni. Hii feni hata kama ikiwa hela ndogo sana, ikosi 40. 60,000. Sijui amejua yeye aliyenunua. Akasema leo ni siku ya zabihu, akainunua. Lazima tuwakilishe. Akanunua zabihu yake ya shukrani kwa Mungu wake. Haya hapa.
Kingine ambayo huwa nakitaka ambayo sielewi, saa, nataka saa hiyo hapa. Tunapohubiri tuone saa. Kuna wakati simu zetu hizi zinazima, unashangaa mnaendaenda hapo, msifikirie tunaenda tu, tunakosa saa. Unaanza kujiuliza, Joshua, mara ngapi? Mara tatu nakwambia saa ngapi, saa ngapi? Nakuuliza, nataka niulize saa ngapi? Sielewi, Roho Mungu aisha flow, simu yangu imeishiwa moto. Lakini saa ikiwa hapa mbele ama pale, nikichungulia naiona saa iko pale, naelewa inaenda. Hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa navitaka sana. Huyu nilikuwa nataka feni na saa, huyu kawai feni. Nani anasema amen? Haleluya. Kagua haya. Nataka saa hapa. Sitaki nimwambie nani, lakini nataka saa hapa. Tunahubiri tuone saa hapa. Unajua kuna vitu havitaondoka kwako. Ni pointi kubwa kwa Mungu ni hizi mbili. Unajua ukifunuliwa utaelewa zaka na zabihu ndio vitu ambavyo Mungu anamhalalisha mtu kuwa na haki ya vitu. Tuoneshe zabihu yako yawe kuwa hivyo ulivyo. Ama zabihu kwa shetani ama zabihu kwa Mungu. Tuoneshe zaka yako yawe kuwa hivyo jinsi ulivyo. Hakunaga vitu vya kawaida. Ukivipata kawaida hivyo vitu vitakusumbua. Na usirudi kwa Mungu kuongea na una zabihu pale na una zaka pale. Zabihu ya shukurani ya leo, labda muda wangu unakuwa unaniacha, sijui nifanyeje ili niwe na wahi. Mimi sipendi kumaliza ibada hata saa 8. Natamani ibada yangu ikichelewa sana saa 7 kamili. Sijui wanadamu mkoje kwa kuchelewa. Yaani natamani wiki ijayo hakika ninaongea kama Mungu aishivyo. Ni heri nitaabudu na mke wangu. Nitaanza maombi saa 2 kamili, saa 3 kamili namaliza. Nitaanza praise and worship. Watakayekuwepo ndo naanza nao. Saa 3:30 praise and worship watamaliza. Waimbaji wataimba wawili tu. Pastor Neema atafundisha nusu na dakika 20. Saa 4:30 nitakuwa nimepanda hapa. Kama ni shuhuda natoa wawili. Mimi ni mwalimu. Na ndio maana mimi ni mwalimu, mimi ni nabii, na miujiza kwangu kuna jinsi Mungu alivyonifunulia kufungua watu sijafanya. Nashindwa muda. Ikifika tu natamani nifundishe ni dipu, naona muda umeenda. Hapo hapo tena nataka nifundishe, nina meza ya Bwana hapa. Tunaamini kuomba sana, lakini muda mnachelewa nini? Hamna shukrani kwa Mungu. Kuna wakati nakuwa napotea, nauliza mambo mengi juu ya Mungu. Mimi natumika kwenye miujiza. Natumika, tumeona vichaa wamepona hapa. Mimi naamini ufufuaji, lazima tutafufua. Lazima, yani wanangu naombeeni ukweli. Lazima aliyekufa atafufuka. Na pia mimi nafundisha, sifundishi vya juu juu, nafundisha ni deep. Sasa mwalimu yoyote aweze kafundisha dakika 10. Lazima apate muda wa kufundisha. Haleluya. Unapobeba zabihu yako ya shukurani, sikia niwaambie, ni siri ambayo Yesu alikuwa akiifanya kwa ishu nzito na ngumu. Yesu alikuwa anaanza shukurani ili Mungu atende kwa wepesi. Maana shukurani huwa ina multiply, inafanya iongeze. Shukurani inafanya Mungu atende kwa wepesi. Wakati Yesu alipokuwa na watu 5,000 ambao ni wanaume wakizungukwa pale jangwani, hawana chakula. Walikuwa na mikate miwili, nafikiri mikate miwili na samaki, mikate watano na samaki wangapi? Wawili. Alipotaka kwa wale watu mpaka wasaze, Alianza kwa kushukuru. Baba, nakushukuru kwa chakula hichi. Alipokishusha kikamultiply, kikaongezeka. Wakati alipokuwa kwenye kaburi ya Lazaro, anataka kumfufua Lazaro, alisema nakushukuru Mungu kwa kuwa unanisikiliza siku zote. Haleluya. Mungu hakuchelewa kutenda muujiza. Badilisha maombi yako, chukua vitendo vya shukurani kwenye maisha yako, uone Mungu atakavyotenda. Acha kwanza kuomba, kuna usipige tena. Tulijifunza kwa habari ya Yona. Wangapi Jumapili tulikuwa nao? Amen. Yona aliomba sana. Ukifuata sala ya Yona alipokuwa kwenye tumbo la samaki, Yona aliomba sana. Baadaye akamaliza akasema, nitakutolea sadaka ya shukrani kwa sauti na nitaondoa nadhiri zangu. Mungu akaisemesha samaki, mtapike huyu. Unaona, nitatoa sadaka ya shukrani kwa sauti pamoja na nadhiri zangu nitaziondoa. Samaki akamtapika. Una meza na nini? Tambua siri ya shukrani. Naomba inua mikono juu. Unapobeba dhabihu yako shukrani hii, angalia kilicho kigumu kwako ni kipi. Usiseme tena Baba naomba unipe hiyo hela. Mwambie Mungu nakushukuru kwa ndoa hii nzuri. Ukiwa na dhabihu yako. Unapobeba zaka, fungo la 10, ina nguvu ya kufungua kila ambacho unachokihisi, madirisha, milango inafungua. Mwambie Baba asante kwa ajili ya hicho kitu. Inua mikono, fumba macho. Mate karaboko shindiribo. Shete karamama. Mwambie Baba nakushukuru kwa mchana wa leo. Naomba fumba macho yako, inua mikono yako juu. Alafu naomba ubebe bahasha yako ya zabihu ya shukurani kwenye mikono yako. Unapoibeba bahasha yako, inue tu juu hivi. Inua tu juu, mwambie Baba yangu na Mungu wangu. Sema Baba yangu na Mungu wangu, ni mengi umenitendea. Sema Baba yangu na Mungu wangu, ni mengi umenitendea, hata siwezi kuhesabu, hata na ya mengine na kushukuru kwa kuwa unatenda. Katika yale magumu, katika yale ambayo yamekuziwia muda mrefu hawajatenda, nataka dhabihu yako ya shukrani ifungue. Akainua macho yake juu, akainua, nataka nisome ile andiko. Akashukuru. Aliposhukuru chakula kikaongezeka, maelfu ya watu wakala chakula. Nataka hiyo dhabihu yako ya shukrani Mungu leo ihusike kufungua mandirabo. Shekenerebo. Shindira mama lerebo yeketerebo. Mandirabo. Akaitoa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate makanda 7 yamejaa. Alipoenda kwenye kaburi la Lazaro, Hawezi kupumua tena, amekufa, kaoza, kaoza, yupo kaburini. Lazaro ameoza. Alichokifanya Bwana Yesu, basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Lazaro yuko kaburini, amekaa kaburini, hajatoka kaburini, yuko kaburini, kashaoza kaburini, anatoa harufu kaburini. Mafarisayo wanamcheka, Mafarisayo wanamshangaa, wanamwambia huyu mtu vipi? Huyu kashaoza huyu, kashaoza huyu, kashaoza huyu. Naomba mchana wa leo ukiwa unainua mikono yako ya zabihu juu, inua zabihu yako juu, lete kapashapa. Huenda kwenye vitu kwenye maisha yako vinaonekana kwenye hali ya kufa, na watu wanajua kabisa vimekufa, biashara imekufa, afya imekufa, ndoa imekufa, mahusiano imekufa, kila kitu hichi kimekufa. Huyu hawezi kainuka tena, ameshaanza kutoa harufu, hawezi tena. Yamkini katika mapito unayopitia, hali ya maisha yako inaonekana tayari imeshadidimia, imeoza, imekufa, haiwezi kainuka tena. Kupitia zabihu yako ya shukurani, kupitia zabihu yako ya shukurani, chochote kwenye maisha yako kilichokuwa tayari kimeoza, tayari kimekufa, tayari hakiwezi kumuvu tena, hakiwezi kutembea tena, biashara haiwezi kutembea tena, kazi haiwezi kutembea tena, mahusiano hayawezi kuendelea tena. Kupitia hiyo zabihu yako leo ya kumshukuru Bwana, Baba aiamshe, aiamshe, amshe afya yako, amshe kazi ya mikono yako. Pokorina mama nderebo shapa, naomba usimame. Tere mama nderebo shapa pa rekaterebo shapa rina manterebo shatata rikaterebo shana mama. Unaposimama na zabihu yako hiyo, fungua kinywa chako, anza kumwambia Baba, asante umenisikia, asante kwa shanwe, asante. Kumbusha Bwana, anza kushukuru. Ukiweza kupita mbele, pita popote unapoishi kukaa, wewe tamka mambo mawili, mwambie asante umetenda Bwana, asante kwa kuinua, asante kwa kunibariki, asante kwa kunizidisha, asante kwa kunipa afya, asante kwa kunipa uzima, asante kwa kuniponya kisukari, asante kwa kuniponya presha, asante kwa kuniponya magonjwa yameondoka. Asante Bwana, nimekuwa na mzima. Asante kwa kunipa nyumba nzuri, asante kwa gari nzuri, asante kwa fedha. Anza pray, shukuru, usikae kimya, omba. Repasha mwambie Baba asante, anza kuongea rina mashapa, mwambie asante Bwana, ninakuinua Baba, zabihu yangu. Omba, nataka nisikie waombaji, usije hapo kakaa kimya. Anza kuomba, repo shapa, omba rina maya, pray Jesus. Tekereboko shapa rabababa itekataramaterebo shapa ekaparabo shapa papa rendereboko shapa papa reteraboko shapa papa. Anza kushukuru, mwambie Bwana rina materebo shapa, mwambie Baba, kumbusha Bwana rikaparabo shapa, mwambie asante Bwana, umenipa uzima, asante kwa afya, asante kwa ndoa nzuri, asante kwa baraka. Omba, fungua kinywa, omba, shukuru, mwambie Bwana yale magumu, kila mwenye zabihu pita mbele hapa, shukuru Bwana, sema na Bwana eparabosha papa, ongea na Baba, renderebo shapa, kwa damu ya Yesu, shukuru Bwana. Korina manderebo shataraba Ekaparaboshatapapapa iketeremanereboshapa kwa damu ya mwana-kondoo inamatarabosha papa eketereboshapa inamatarabosha kwa damu ya mwana-kondoo. Asante Bwana, asante Yawe. Inamatereboshapa, inainua jina lako. Asante Bwana kwa afya, asante kwa neema Bwana, asante Bwana kwa maelfu ya watu. Inainua jina lako Baba. Baba, inasogea mbele yako kwa zabihu yangu, nasogea mbele zako Bwana kwa zabihu yangu Baba, naibeba zabihu Jehova Shama. Inamatereboshapa. Asante Bwana majeshi, weka paraboshapa. Asante Bwana, inabeba zabihu yangu ya shukrani. Wewe unaishi Bwana, asante kwa afya. Mwambie tu Bwana asante kwa baraka njema, asante kwa hatua, asante kwa kunishindia. Shukuru Bwana, shukuru Bwana, usiombe kimya kimya, toa sauti yako, shukuru Bwana. Ekenereboshapa baba rapatereboshapa patamana kondo, unatenda Baba, unaishi. Asante Bwana kwa uweza mpya, asante kwa neema mpya. Inamanereboshapa baba, omba pray, shukuru Bwana. Inamanerebo ikarabashenerebo ataramamanarabo yanarabababayaba eketerebo inamanerebo shatarababaya ikarabo inamaterebo shapa enerebo shinamama eketerebo shanamama ekaparabo ikaparabo shapapa eketerebo shanamama yanarabo ekaparabo shatapapapa eketerebo shanamama inerebo inamanderebo ekaparabo shanama ekaparabo. Baba, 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 asante Bwana wangu wewe. Aiya, ai. Oh, ninaliinua jina lako wewe Baba. Asante Bwana wangu. Ila maderebo shapa, unatenda Bwana, wewe ni nguvu yangu, unafadhili tena Bwana, unainua tena, unabariki tena, unawezesha tena, unanipa uzima Bwana, unanipa afya, unainua tena Bwana, hautoniacha Bwana. Iterabaka shapa inamanderebo shapa, unaniinua Bwana inerebo. Ai. Asante kwa afya njema Baba, nakushukuru, umeniondolea magonjwa ya presha. Asante, umeniondolea magonjwa ya kisukari, umeniondolea matatizo mbalimbali. Wewe ni Bwana Yawe ramanderebo ikaparabo shapa ineremanderebo shapa. Asante Bwana, niseme nini kwako? Unastahili Bwana. Inamaterebo shapa, inakuinua wewe, inabariki jina lako, inatukuza jina lako, inakusifu Bwana, inaliinua jina lako. Asante. Inamaterebo shapa, katika jina la Yesu pokea sifa. Wewe unaishi Bwana, unastahili Bwana. Inamaterebo shapa, shukuru Bwana, mwinue Bwana mabwana. Baba, asante kwa kunipa baraka, asante kwa uzao mwema, asante Jehova. Inamaterebo shapa inerebo ai. Oh. Takapo shapa Porina maya katerebo shani manerebo koshapa papa weka patere manerebo shapa iterebo shani mama ikaporobo shapa papa. Uinuliwe Bwana. Ina manerebo ai. Jesus, Jesus, Jesus. Tikamanderebo shapa pakateka manderebo shapa. Unaishi Bwana. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Pokorina mamanderebo shapa. Pokorina mamanderebo shataraba. Ekaparaboko shapapa. Inerebo shatira baba. Katika jina la Yesu. Baba asante. Jesus. Manteka poko shakapa. Pokorina manderebo shapa. Arejeshe tena.
Ainue tena Mungu anayeishi. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Inua mikono yako juu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Baba, asante kwa kuwa umetenda tayari. Asante Bwana kwa kurejesha. Asante kwa kuinua uchumi wa watu wako. Asante kwa afya. Asante Mungu kwa uponyaji. Na kushukuru Mungu kwa kuondoa presha. Asante Bwana kwa kuondoa magonjwa ya kisukari. Asante kwa kuponya ukimwi. Asante kwa kila jambo. Thank you Lord, thank you Jesus. Baba, asante kwa mwanzo mpya. Asante kwa neema hii. Asante Jehova Jireh. Tokushakaterina manderebo shapa. Baba, asante kwa baraka yako juu ya watu wako. Asante Jehova Nisi. Thank you Lord, thank you Jesus. Ushakatera mamanderebo koshapa. Baba, uinuliwe Jehova.